Mambo kama kawaida. Good? Yes, we are here. See you tonight. Yeah, no problem. Yeah. Hi. Hi. My name is Ryan. My name is Hi. You can Mambo mazuri. Hey!
Yeah. Moto. Uko vizuri baba. Moto mzuri sana. Simba. Aha. Hey, hey, hey. Ah, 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 ah. Hey. Toba, umejipatia Tanga likakupa hela ya kupanga.
Yeah. G, G. G, G, G. Mic test 1 2. Yes. Papa Samir. I'm here with the People's Patel. The great Transfer Strong Kendwa. Diamond Platnumz. Yes. Samir. Very nice. Okay.
Tunafanya sound check ya Diamond, wanapiga nyimbo ya Harmonize. Unaona hiyo inaleta maana kweli? Hapo ni maksudi wanafanya. Naenda kuweza kumwambia Diamond kwamba mic ziko sawa sawa, au sio bana? Kwa sababu lengo ni kuhakikisha Kendwa inanyanyua mikono kwa Diamond Platnumz, bingwa ambao sisi kwa Tanzania tunaamini kwamba ndiyo msanii anayetufungulia kila njia ambayo tuliamini ni ngumu. Diamond Platnumz, Very Dangerous Kendwa, leo mtashuhudia kwa mara ya kwanza Kendwa inabinuliwa juu chini, mikono juu, mikono juu, mikono juu, vichwa chini. Diamond is the best. Is the best. Sasa hiyo wakati tunafanya sound check ya Diamond, ma DJ wanajaribu kufanya ile ku connect, wanapiga nyimbo za watu wengine, lakini sisi we don't care. Au sio bana, we don't care. Sisi tunachokitaka ni kuhakikisha tunakuwa pamoja wasanii wote. Diamond anafungulia njia kila msanii, anayempenda, anayemchukia, wote njia yao inakuwa open, so it's not big deal. Au sio bana? Ndio maana nimemwambia hata ndugu yangu baba amefanya hivyo, lakini kwangu mimi naona kama sio tatizo lolote. Nimemuuliza yes, kwa nini amefanya hivyo, lakini wenyewe wamesema kwamba wa DJ alikuwa anapiga pale, sio anayepiga huko, kuna ma DJ wako wanne, kwa hiyo wamejisingizia wenyewe kama hajulikana aliyepiga sana, lakini this is not big deal. So I'm finished, I'm going to for Diamond Platnumz.